Mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, tumewesha ripota wa serikali, nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na kama unavyoweza kuona huku ni Kawe. Moja kwa moja nimeweza kumtafuta bwana Kago360. Huyu kijana amekuwa anaifedhesha serikali, amekuwa anaifedhesha serikali. Nimeweza kuongea na wakalimani mbalimbali ili waweze kutafsiria lile neno la bado hujasema, na watu wa tafsiri wameniibia tu siri kwamba ile ni tusi, na ni tusi kubwa tu kwa serikali, ni tusi kubwa. Kwa hiyo kama ripota wa serikali nimeona bora nije nichukue ili tukio live bila chenga, na nikuibia tu siri, siogope lolote, hata kama na mabodyguard mimi siogopi lolote, kwa sababu serikali wameniamini na wamesema watanitumia ulinzi muda si mrefu kwa ajili ya kuja kuniimarishia ulinzi, na wamenitufua tufua, lakini siachi, na labda kuacha mpaka waniue. Kwa hiyo tuko live bila chenga, nimekuja kumtembelea bwana Kago. Ameweza kunipatia ramani, ni nyumba hii, nikuibie tu siri, bwana Kago anakaa hapa. Na nikuibie tu siri mtazamaji, bwana Kago hapa ni amepanga, lakini unaweza kuona namna gani huyu kijana alivyokuwa tapeli tapeli na ni mwizi. Hapa ametangaza panauzwa, nikuibie tu siri, ametangaza hapa panauzwa. Imagine hata kama mtu mwenye nyumba anasikia kweli, jamani, huyu kijana anakuwa ni mwizi mwizi, alafu ni tapeli, ametangaza hapa panauzwa. Kwa hiyo nimekuja kujua kwa nini anakuwa anaitamkia serikali matusi na anakuwa anaidharau serikali na aogopi ripota wa serikali. Nimemwambia nataka nije tuhojiane na amekubali bila wasiwasi, maana yake kwamba haiogopi serikali na bado anaendelea kuidharau. Umeona dada huyo dada naye anachekelea, alijua amekuja ili waweze kupatana bei, amesikia panauzwa, amekuja hapa, lakini wameweza kushindwana. Umeona dada anachekelea, amechekelea dada. Umeona anaibaiba picha, anataka anipige picha, anapiga piga picha watumie ndugu zake nyumbani waweze kutuma hela. Tumekuja. Ndo nyumbani kwake ni hapa bwana, lakini sasa sijajua. Lakini kanielekeza mazingira ndo haya. Ripota wa serikali, niko live bila chenga na siogopi lolote, na nitawaletea matukio ya live mpaka mwisho, ili tuweze kubaini ushenzi unaokuwa unafanyika katika mitaa hii. Na hapa kama nilivyowaambia, tumeshawaza kuwasili kwa ndugu yetu Kago, na si yupo ndani, kwa hiyo nitamuita ili tuweze kuzungumza naye, kwa sababu nimeambiwa watu wa Kalimani na nimepitia pitia kwenye kamusi zile za Kiswahili, ile neno bado hujasema, kumbe ni tusi bwana, ni tusi na ni tusi kubwa tu. Ameweza kuitukana serikali na bado anaidharau serikali, na nikuibie tu siri, anasema haogopi serikali, na kwenye kile kikofia anachovaaga kila siku hatujawahi kuona kichwa chake, kumbe kwenye kile kikofia pale juu anaweka bange pamoja na tumbako. Sasa kweli kijana kama yule kweli akavute bange kweli? Hapana. Ripota wa serikali nimeweza kulichukua hili na serikali imeweza kunituma nije nimhoji kijana huyu. Kago. Hayupo? Yuko chooni? Mtazamaji, nikuibie tu siri, wanasema bwana jamaa yuko chooni kama unavyoweza kuona. Choo chenyewe ni hiki hapa mtazamaji. Kameramani njoo uangalie choo, kumbe hiki hapa mtazamaji, nikuibie tu siri. Choo hiko hapo. Sasa kama unavyoweza kuona huyu bwana mkubwa kumbe yuko chooni. Kago ni mshenzi mshenzi huyu bwana, kumbe huko chooni anaenda kuvuta bange, huko anaenda kuvuta bange na pamoja na masigara. Kwa hiyo ngoja tumsubiri subiri hapa. Tunakusubiri hapa ndugu yangu. Bwana Kago, tunakusubiri hapa. Umeona tuko live bila chenga na siogopi lolote. Ripota serikali siogopi lolote, hata kama anaishi na walinzi mimi siogopi, na ripotia serikali matukio ya live bila anatoka bana. Da, bwana nimekuja kitambo kidogo. Nimekuja na kamuda kidogo.
Mzima kamera.
Nani kawaida bwana.
Kawaida wani tunatoka chooni kupunguza uzito nini?
Amna kawaida bwana.
Oa wewe. Wewe.
Usikate bwana, kawaida. Usirekodi hiyo hapo, ametoka chooni.
Hapa si rekodi hapa na test tu mitambo.
Ndo alikuwa anajaribu bwana. Lakini mambo vipi lakini mjomba, eh?
Kama kaa, sasa mpaka chooni huku ndugu yangu.
Hamna kawaida bwana. Si unajua hii serikali. Kwa hiyo hii ni serikali bwana, unajua mimi nimeletwa na serikali. Nikuibie tu siri bwana. Nimeletwa, nimeweza kushushwa na Prado hapa. Serikali imeweza kuni
Sema haraka haraka mambo ya huku chooni bwana.
Tusimame hapa tuongee vitu vili vitatu ndugu yangu. Da. Aisee, naona upo bwana.
Upo na utaka?
Umeona fedheha zimeanza mtazamaji, nikuibia tu siri, ameanza dharau na anajua kwamba serikali haijajua maovu wanayoyafanya.
Hebu ongea vitu vya maana basi.
Mtazamaji, sasa ni pameanza kuchangamka hapa, pameanza kuchangamka. Mzee baba, kwanza tuanze kupiga piga stories za hapa na pale ndugu yangu. Kwanza naona umetulia, umetafuta huko eneo limetulia kweli kweli mzee.
Nipo huko kawe huko vipi?
Au sio? Da, unaweza kwa watu unajua piga koti, unajua. Piga koti. Mtazamaji, nikuibie tu siri, yule Kago leo kwa unamuona bado hujasema, ndo niko naye leo hapa live bila chenga. Na nikuibie tu siri, kama unavyoweza kuona, bwana mkubwa ana koti lake ili bwana, kama na mimi na koti langu ili serikali imeweza kunishonea na wamenishukuru na serikali wamenipongeza vyema kabisa.
Ongea basi haraka haraka, umefuata nini hapa?
Kwanza tuanzie hapo. Mbona asubuhi asubuhi chooni na sasa?
Sasa tunakula tunashiba, sasa ndo nivaje? Tunakula tunashiba vizuri, tusende chooni.
Mtazamaji, nikuibie tu siri. Umesikia bwana mkubwa maelezo yake, amesema ametoka kupiga punyeto na majirani wamelalamika, wamechoshwa.
Unasikia vizuri?
Kwani umesema umetoka kupiga puchu?
Nimekwambia hivi kwamba tunakula tunashiba, lazima tuende chooni. Nimetoka kufanyaje sasa unataka kuna nini? Wewe kata hiyo.
Umeona mtazamaji, amethibitisha, usirekodi. Amethibitisha kwamba ametoka kupiga, nikuibie tu siri, kwa siku anapiga punyeto mara 6 huyo bwana, mpaka kaume kanakuwa kama karanga.
Wewe umetumwa. Umetumwa.
Mna vitu vya vitu vya amna vitu nani
Wewe naye kameramani wewe. Mmetumwa. Mmetumwa. Eh? Mzima kamera hiyo.
Sawa, sawa kweli hapa nimezima.
vitu vya kawaida.
Ongea vitu vya maana, si umekuja kunioja sasa ndio kuna nini hapa?
Basi tuwe serious, mvaa koti tufanye interview hapa.
Na hapa tayari
Ungevaa kabisa mjomba tu nani, unajua watu hawamfahamu Kago.
Ongea vitu vya maana.
Tunaongea vitu vya fresh nini unyama.
Mbona ni wapo?
Mtazamaji,
Wewe kati hiyo.
Nishakata, yes,
Kata anza upya mwanangu.
sawa.
Kata anza upya.
Tuna rekodi serious sasa hivi eh.
Sasa hivi serious.
Twende haraka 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 haraka.
Action.
Da mwanangu, kwanza mishe zinasemaje mzee?
Kama kawa.
Fresh eh? Da, naona umejichimbia huko mzee wangu, jua linawaka kweli kweli.
Ya huku ndo liposhukia huku.
Da, ise tunakufahamu kama Kago. Una trendi sana mjomba, una trendi sana, msemo wako unatumika sana. Bado hujasema, bado hujasema. Hivi uliwaza nini mjomba?
Njaa tu na shida basi.
Shida na njaa, njaa za hapa na pale. Da, ise hongera sana, umekuwa ni mtu ambaye umetrendi sana na watu wengi sana wanakufuatilia. Na unaweza ukasema kwamba kale kamsemo tu kama bado hujasema kamekuingizia maokoto yote, kale kamsemo tu kama kamsemo tu kale. Ukiacha issue nyingine kamekuingizia maokoto kidogo.
Maokoto yapo ndio maana nikuta niko chooni, nimetoka chooni.
Da, ise hongera sana bana. Na hapa umepanga au ni kwako mjomba?
Hapa kwangu.
Kwake bana, kwake, lakini ndio hivyo vijana wanajiongeza ongeza, lakini mtazamaji tu nikuibie siri, ni uongo uliopitiliza.
Toka.
Amna.
Wewe, nenda. Mtokeni.
Subiri, sikia.
Toka. Security.
Nani, sasa usiite walinzi, usiite walinzi.
Nyinyi. Wewe.
Usiite walinzi.
Nishazima kamera.
Tunahoja vitu vya msingi. Ni kweli bwana mkubwa amejenga nyumba ni ya kwake, nyumba kubwa, unaona nyumba kubwa, huwezi ukaamini, ni kijana mdogo lakini amejenga nyumba bonge ya nyumba. Umeona, ukiangalia nyumba hii na yeye kama haviendani, nyumba ni bora nani, nyumba ni nzuri, nyumba ni nzuri na bwana mkubwa ametulia hapa.
Unasemaje?
Nyumba kali na wewe mwenyewe uko vizuri, kwanza una pesa nyingi, umeona koti la gharama. Mzee, tupatie kimoja kile. Bado hujasema, tupatie kimoja kwanza. Watu wanataka kuenjoy hapa. Sasa hivi tuwe serious mzee. Unajua wewe kuna comedian, kwa hiyo usichelekeshe serikali.
Wewe umetumwa? Umetumwa?
Serikali ina vitu vingi vya kufikiria. Kwa hiyo ukichekesha inakuwa ni tatizo. Tupatie kimoja. Bado hujasema. Tuzetu.
Tokeni. Toka.
Mtazamaji, nikuibie tu siri na nikwambie tu kwamba siogopi lolote.
Toka. Wameingiaje hawa? Security.
Hakuna, siogopi lolote na siogopi lolote.
Uogopi nini? Twende huko.
Mimi nafuata nyuma, nafuata nyuma.
Na wewe njoo. Unamfuata nyuma nani?
Kago nimeshamshika. Kago nimeshamshika, ni mwizi, ametangaza hii nyumba, ametangaza hii nyumba, ametangaza hii nyumba anayoishi inauzwa, ametangaza ni mwizi huyu.
Zima kamera.
Kago ni mshenzi mshenzi, na nailipotia serikali matukio haya.
Hebu toka hapa.
Umeona bana, tulikuwa tumemnasa kijana huyu. Kama unaweza kushuhudia, hapo ndo anapokaa Kago na ni mshenzi mshenzi tu ameweza. Mtazamaji, tuko live bado, tuko live. Amna.
Live na nini?
Ameshakata. Usirekodi.
Nitakuongezea kipara hiki wewe.
Ameshakata. Umeona ni hovyo kabisa kama unavyokaona, hakana hata hela ya kula, kameshinda njaa na hapo alipo.